Siyathandana ubazamile
Huyu dada mbona arudi? Mtu wa watu anapata shida huku. Sasa mimi hapa nafanyaje jamani? Sasa ngoja niende kwa shangazi nikamwambie.
Siyathandana ubazamile uzohlukanisa bahluleka
Wewe sie, mbona usalimii?
Shangazi, alafu ndo niko na kutafuta wewe.
Kuna nini?
Nyumbani nimemwokota, kuna mtu nimemwokota, kwa hiyo hatujui ametoka wapi.
Mmemwokota? Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Na dadako yuko wapi?
Sijui yuko wapi mimi. Aliondoka tu, sijui ameenda wapi.
Da.
Mtu mwenyewe analia tu alafu anatapika.
Ni mama au mtoto?
Ni mama.
Kwa hiyo yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Basi twende nikamwone huyo mtu. Ah, twende. Tangulia.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa
Kwa hiyo Mbano, kama nilivyokuambia, wewe ndiye niliyekuchagua na wewe ndio akutuituzia siri.
Ndiyo mheshimiwa.
Najua hapa kinachoendelea utakuwa unajua. Nataka nikutume uende kwenye ardhi ya Sawaka, sawa?
Sawa mheshimiwa.
Usiogope, nitakukabidhi fimbo yangu hii hapa, sawa? Kwa hiyo kama nilivyokuambia, nimekuita hapa, hakuna mtu yoyote ambaye anatuona, ni wewe na mimi. Ndiyo, kama nilivyokuambia, siri zangu utazichukua wewe, sawa?
Sawa mheshimiwa.
Sasa ninakutuma ardhi ya Sawaka, kanirudishie mke wangu na mtoto tumboni. Kivyo vyote vile usirudi mikono mitupu, usirudi.
Mikono mitupu.
Sasa humu nimekuchukulia chakula kidogo na nguo za kubadilisha pamoja na cha kujifunika usiku, sawa?
Sawa sawa.
Na hii fimbo ni ya kwangu, lakini ninakukabidhi wewe, sawa?
Sawa mheshimiwa.
Nakutakia safari njema.
Atarudi salama, atarudi salama kabisa.
Hakikisha anarudi salama yeye na mwanangu aliye tumboni, sawa?
Sawa.
Sawa.
Ondoa shaka mheshimiwa.
Sawa, njia hii huku. Sawa.
Sawa mheshimiwa. Utawasalimia huko.
Sawa.
Mimi nimekuona pale ulikuwa unaongea na chifu amekutuma uende sehemu.
Ameniambia niende kijiji cha ng'ambo nikamchukue Malkia.
Mimi naomba tu twende wote.
Ah. Sasa wewe unajua kabisa sheria hapa hairuhusu. Wewe unataka unipe mimi utamu huo. Tukikamatwa si unajua kunyongwa. Nani anyongwa pale ninginie hivi? Mimi nataka.
Huko unakoenda najua kabisa kuna wanawake na wanawake hicho kijiji cha pili hakuna sheria kama huku kwetu. Kama ukimpata mwanamke huko mwingine mimi nitaishije? Unataka kuniacha mimi peke yangu? Sitaki, tunaenda wote.
Sasa tunaendaje wote? Mimi nimeagizwa na chifu.
Kama umeagizwa na chifu utajua wewe.
We niache, mimi niende, nikirudi kila kitu nakamilisha na kuchukua na kuweka ndani, unanipa vitu au vipi?
Mimi sikubali.
Wewe utaanza kunibania huko, unaweza kupata kweli mwingine huko kama ulivyosema, afu tena mimi nitafanyaje sasa? Wewe chifu amenituma, chifu amenituma.
Kumbe ni yako unatoka hapo ili ukapate mwingine.
Sasa chifu amenituma. Nikitokea sasa nimepata mwingine, maana yake sasa utanibania, wewe baki. Mimi nikirudi nakamilisha kila kitu. Sasa umenielewa?
Sijakubali bado. Sijakubali.
Ah, nielewe bwana.
Chagua moja. Twende wote huko ulikotumwa na chifu au tuachane.
Ish. Tuachani.
Nimemaliza.
Hii. He. Basi mimi naenda afu narudi, wewe nisubiri, mimi naenda narudi.
Ukienda ukapata mwingine.
Yaani sipati hivi wala hivi hivi sipati. Niamini. Sawa? Ngoja nienda aliponiagiza chifu. Narudi, nakuja kumaliza kila kitu, umenielewa? Amenielewa. Ah, sasa mimi ngoja niwahi, sawa? Wewe nisubiri hapa hapa afu hata ichukue siku moja tu narudi. Nakuja kumaliza kila kitu nakamilisha, tunakaa ndani unanipa mambo, sawa? Narudi sasa hivi chifu ameniagiza, si hapo kijiji cha ng'ambo. Namchukua tu Malkia, tunarudi shop. Namaliza kila kitu, afu najua mimi mlinzi wa chifu.
Unajua mbona mimi nakupenda.
Yaani si kitu wewe usiwaze, yaani kila kitu mimi namaliza. Yaani alafu unajua sasa mimi ndo mlinzi wa chifu tegemezi. Hebu furahia kwanza. Anatupa nusu ya uchifu. Alafu na kuonga wote. Uchifu wote unakuwa wa kwako. Ila hamna. Wewe utabaki tu kuwa malikia. Kwanza nitagaili hata kukuoa sitakuoa, sawa? Ah, basi nitakuoa. Sasa mimi ngoja niende, narudi tunamaliza. Sawa mama?
Kweli kweli utaniomba.
Kweli wala hivi. Chifu kaniahidi nikirudi ananipa kila kitu, tunakuoa.
Unajua mbona usiponioa mimi nitakufa.
Hata usife. Hata ukifa nitakufuata huko huko kuzimu na kuoa tena na kurudisha duniani. So unaelewa hapo?
Toka huko Mungu.
Kweli hivi hivi nakuoa au nawe hapa hivi. Walai tena. Sasa mimi ngoja niwahi, sawa?
Aya sawa.
Nawahi na kukuta.
Basi usichelewe kurudi.
Mimi ndo mlinzi tegemezi wa chifu. Na vimba naenda kumfuata malikia narudi tunamaliza.
Usichelewe kurudi.
Bye mama.
Bye.
Haya bye eh.
Nitakumisi eh?
Hata mimi nitakumiss kweli kweli.
Nitakukumbuka.
We jamani, sifanyie hivyo.
Utembee salama.
Haya.
Ah, bye.
Sitatafuta mwingine, nakusubiri wewe tu.
Bye.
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 Bye bye.
Aya, usichelewe.
Haya.
Aya.
Jiandae nakuja kukuoa.
Aya. Salama.
Ehe. Anaenda wapi? Anaenda wapi yule?
Odumu utawala chifu.
Hudumu utawala wa chifu. Nakuuliza wewe, anaenda wapi yule?
Amesema anaenda huko.
Wewe. Nilikuwa nawasikia kila kitu hapa. Hmm? Aha. Afu una mahusiano naye yule?
Mi sina.
Na si unajua sheria ya kijiji hichi? Hmm? Asa niambie au nimwambie chifu mnyonge? Unaniambia au nimwambie chifu mnyongwe?
Malkia, kweli mimi hajaniambia, amesema tu anaenda huko basi. Mimi hajaniambia kitu malkia wangu.
Utaniambia ukweli au utanificha? Hmm?
Malkia wangu. Amesema kule anaenda, chifu amemwagiza kule hivi. Kule anaenda kumfuata malkia, mke wa chifu, ndo amesema anaenda kumfuata kumwangalia kwenye kijiji huko utawala wa Sawako.
Na ataka siku ngapi?
Ameniambia chifu amemwambia mpaka atakapompata ndo arudi.
Aha. Sasa fanya hivi. We yule endelea na hivyo. Sawa?
Ndio.
Ila chochote atakachokwambia lazima uje uniambie. Chochote kitakachokuwa kinaendelea kwenye kijiji hichi lazima uniambie. Mimi ndo wa kwanza kupata hizo taarifa.
Sawa malkia wangu.
Na usimwambie mtu kama najua hichi kinachoendelea.
Nimekuelewa malkia wangu.
La si hivyo unajua kitakachotokea. Si ndio?
Ndio malkia wangu. Nimekuelewa, mimi nitafanya hivi.
Mwino! Mwino! Wa Mwino! Sauti zote tatu.
Acha kunengeneka. Nilikuwa nakagua mipaka ya himaya hii na nimeshaikinga kona zote za mipaka ya himaya hii. Nilikuwa naweka ulinzi imara.
Sawa. Uliniambia yule mtoto hawezi kuingia kwenye kijiji hichi. Lakini ona mlinzi ameenda kumchukua. Mlinzi wa chifu. Eh?
Mlinzi ameenda kumchukua. Kama nilivyokuwa nimesema awali, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akatoka kwenye himaya hii na akarudi. Yule ametoka hawezi kurudi tena, na ndo maana nimekunya kwenye kona zote za himaya hii, hivyo hakuna mtu wa kurudi kwenye himaya hii. Na mimi ndio mchawi Mwino, nimeshasema.
Wewe siku hizi naona utendaji wako wa kazi yani haupo vizuri kabisa kama nilivyokuwa natarajia yani.
Ulikuwa unatarajia kitu gani?
Nilikuwa natarajia yule mtoto atakufa pamoja na yule mama mtu. Eh? Ona sasa.
Acha kunengeneka, acha kujisumbua na mtu aliyekuzidi kila kitu. Mwili mkubwa unashindwa kujamba jamba, mwili mkubwa unashindwa kuweka mipaka vizuri. Ni wewe mwenyewe ndio uliyataka na wewe ndio umeharibu. Sawa, acha kunengeneka, achana na yule. Yule nimeshasema hawezi kurudi kwenye himaya hii. Umenielewa?
Sawa. Ngoja tuone. Wenzio wanaweka mipaka, wanaweka uchawi na uchawi ili vijidudu vyovyote visiingie kwenye kijiji chetu. Wewe unaweka mavi. Tuone hayo mavi yako yatakusaidia nini.
Tulia mvivu wa nya. Ndio maana nanepeana ovyo. Mavi ana kazi kubwa sana. Unajazia choo bure. Huyu naye sijui anaongea kitu gani. Kwanza ngoja nikaendelee kuweka mipaka ya himaya hii. Sasa hivi naenda kuharisha kila aina ya mharisho.
Mgeni mwenyewe ndo yuko humu ndani.
Odi. Sasa shangazi, chukua hili panga kaokote kuni, sawa? Tumpikie mgeni, atakuwa na njaa. Ah, bora aende tu nimsaidie mdada wa watu. Uzazi sijui kamuua. Maskini ya Mungu akatoka dogo kalikuwa hata kaelewi. Mtoto mzuri umesharudi? Ah, weka kuni hapo. Ah, twende.
Asante dadangu.
Usijali, ondoa shaka. Shangazi, hebu nenda kacheze kwa mara moja. Ehe. Kwani mwenzangu umetokea wapi? Manake mimi sijawahi kukuona na uko tofauti sana na sisi. Nimekuja tu kuitwa huko nije nikuone, ndio mara yangu ya kwanza.
Mi ni mke wa chifu
Mke wa chifu? Wa wapi?
wa utawala wa Katuli.
Ehe, sasa imekuwaje mpaka upo huko?
Mimi nilitabiriwa na mtabiri kwamba nitazaa mtoto wa kiume. Hasa mke mdogo alikuwa ananionea wivu. Alikuwa anataka kuniua. Ndio katika kujisaidia saidia nikajikuta nipo huku.
Ah, hongera lakini katoto kazuri.
Asante mwaya.
Ehe, utampa jina gani?
Jina ataenda kupewa na baba yake nikirudi.
Haya, sawa. La hongera zako.
Asante mwaya.
Haya. Yaani hata ukitaka usiondoke, ni wewe tu, maana si hapa tunaishi kwa amani kabisa. Kama ninavyosema salamu yetu. Hivi umefundishwa salamu kweli?
Hapana.
Sasa salamu yetu mtu akwambia amani, wewe unajibu amani tawale kwa viumbe vyote. Kwa sisi tunakukaribisha sana, karibu sana hapa kwetu. Tunaishi kwa amani kabisa, kwa furaha. Kwa hiyo usiwe hata na wasiwasi, uko sehemu salama.
Asante sana.
Kwa karibu sana.
Kijiji hiki cha mbali. Kwani hapa chifu ananiona? Nilale tu. Nimetembea huko mbali. Nilale usingizi malala. Wewe ndo Chifu Mlwale. Babako amekufa. Mamlaka yote sasa hivi hapo chini yako. Utaongoza jeshi na kila kitu ambacho babako alikuwa anaongoza. Najua inakuumiza na inakuchoma, ila ndo matokeo yaliyokuwepo mpaka sasa hivi. Wewe ndo Chifu Mlwale, na hii ndo fimbo ambayo alikuwa anaitumia baba yako. Uko tayari kwa uongozi? Kwani nani huyu?
Amani.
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 Sasa sikia, mimi nimeamini kuna mtu namtafuta. Kuna mama hivi kavaa nguo nyeupe, alafu ana alama nyeusi. Umemwona?
Ndiyo, yuko nyumbani kwetu.
Yupo nyumbani kwenu?
Eh.
Kweli?
Ndiyo.
Ni wapi kwenu? Huku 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 au huku?
Huku.
Huku.
Eh.
Kweli yupo nyumbani kwenu?
Ndiyo.
Mweupe, amevaa nguo nyeupe hivi, alafu mweupe mweupe.
Eh.
Alafu ana vidoti vyeusi.
Eh.
Umemwona?
Eh.
Kweli?
Eh.
Nipeleke. Nipeleke. Hatimaye chifu nimempata mke wako. Naamini huko ulipo utafurahi sana. Namrudisha nyumbani kwenye himaya. Twende kanionyeshe huko alipo.
Si ndio huyu ndo alikuwa namuulizia.
Ndio huyu huyu. Asante sana mtoto mzuri. Umenitoa mbali sana. Asante. Hudumu utawala chifu.
Aishi miaka mingi. Dada, tunaomba utupishe niongee na mlinzi wangu.
Alafu ndo huyu nilikuwa namuota kule. Sasa kwa nini ulikuwa unakataa nisikupe uchifu? Yaani kwa muota kule namvalisha kofia kila kitu akakataa nisimpe uchifu.
We,
Ndo huyu huyu bichwa lile lile la chifu. Sasa Malikia, mimi ngoja nikampe taarifa chifu kwamba wewe upo salama, nijue tunafanyaje mimi na chifu kuja kukuchukua.
hamna shida.
Mimi ngoja nitangulie Malikia nikamlinde chifu wangu.
Hamna shida.
Haina shida. Nitarudi naye mambo yakiwa sawa. Nitakuja kumchukua na mtoto.
Sawa.
Sawa sawa. Malikia, mbona sielewi vipi tumbo liko wapi?
Mtoto ndo huyo hapa nishajifungua.
Hii sura ya chifu.
We.
Hii sura ya chifu. Sasa Malikia, mimi nimeagizwa na chifu nikuchukue nikurudishe Mayani. Yaani unatakiwa urudi kule Mayani kwa sababu chifu toka ulivyoondoka anakutafuta. Anakutafuta kweli kweli.
Ah, kwa sasa sitaweza kurudi.
Sasa kwa nini mimi nimepewa oda kutoka kwa chifu kwamba nikuchukue nikurudishe moja kwa moja wewe na mtoto wote narudishe kule. Kama ulikuwa bado, yani mtoto bado, maana nikuchukue wewe pamoja na kiumbe narudishe kule. Sasa mimi atanielewa kweli?
Yaani hata ungekuwa ndo wewe, kwa nilivyokuwa nimeondoka kule kidogo, mke mwenzangu alitaka aniue,
Alikuwa anataka kukua.
Alitaka aniue. Ina maana alivyokuwa anataka kuniua, mimi naogopa kurudi. Nasubiri hadi mtoto awe mkubwa mkubwa.
Sasa mimi chifu atanielewa kweli? Mbona nipa mtihani? Basi twende hivyo hivyo.
Hapana.
Kwa hiyo nikamwambia chifu,
Nitarudi mpaka mtoto awe amekuwa kuwa.
atanielewa. Ila mtoto kafanana na chifu. Sura ile ile, bichwa, kila kitu, ila usimwambie kama nimesema bichwa yake kubwa. Alafu ndo huyu nilikuwa namuota kule. Sasa kwa nini ulikuwa unakataa nisikupe uchifu? Yaani kwa muota kule namvalisha kofia kila kitu akakataa nisimpe uchifu.
We.
Ndo huyu huyu bichwa lile lile la chifu. Sasa Malikia, mimi ngoja nikampe taarifa chifu kwamba wewe upo salama, nijue tunafanyaje mimi na chifu kuja kukuchukua.
Hamna shida.
Mimi ngoja nitangulie Malikia nikamlinde chifu wangu.
Hamna shida.
Haina shida. Nitarudi naye mambo yakiwa sawa. Nitakuja kumchukua na mtoto.
Sawa.
Sawa sawa.